Kuimarishwa kwa idara ya polisi na kuajiriwa kwa majaji sita waliokataliwa na Rais Uhuru Kenyatta ni miongoni mwa masuala makuu anayotarajiwa kutekeleza Rais William Ruto katika siku 100 za kwanza baada ya kuapishwa. Kwenye manifesto yake wakati wa kampeni, Ruto aliahidi kuimarisha mishahara na utendakazi wa polisi huku akiahidi kuwapa uhuru wa kujisimamia kifedha.
Maafisa wa polisi ni miongoni mwa Wakenya walio na matarajio chungu nzima katika miezi mitatu ijayo. Kulingana na manifesto yake, katika siku zake za kwanza kama rais, William Ruto atahakikisha kuwa polisi wana afisa mhasibu watakayesimamia bajeti yao huru, kinyume na awali ambapo ilisimamiwa na afisi ya rais. Aidha, kuwatia motisha maafisa wa polisi, Ruto aliahidi kuwaongezea mshahara ili kuusawazisha na gharama ya juu ya maisha. Hayo yatafanyika pamoja na kuundwa kwa hazina ya kuwashughulikia maafisa waliofariki na wanaougua. Idara ya mahakama pia inatarajia kuimarika iwapo Ruto atawaajiri majaji sita wa mahakama ya rufaa na mahakama kuu waliokataliwa na mtangulizi wake aliyechukua hatua hiyo kwa madai kuwa maadili yao yalikuwa na doa. Majaji hao sita, Aggrey Muchelule, George Odunga, Weldon Korir, Joel Ngugi, hakimu mkuu Evans Makori na msajili wa mahakama kuu Judith Omange wanatarajiwa kusubiri muda usiopita siku 7 kupandishwa daraja kulingana na ahadi za kampeni. Usajili wa vikundi vya kidini utaimarishwa kwa kupunguzwa muda wa usajili. Mchakato huu uliathirika mwaka wa 2014 kufuatia kile serikali ilisema ni ongezeko la vikundi vyenye misimamo mikali. Marufuku hiyo iliyostahili kusitishwa mwaka wa 2020 haikuondolewa. Na kwa sababu ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa, Wakenya watasubiri kuona iwapo ahadi nyingine kama wizara ya wanaoishi ughaibuni itaundwa, iwapo majukumu ya kaunti yatakabidhiwa serikali hizo ipasavyo katika miezi mitatu ya kwanza, iwapo ubomozi na uhamisho wa watu kiholela utasitishwa, na iwapo vitambulisho vitapatikana kwa urahisi kwa kila Mkenya licha ya kabila lake.
Mimi nimetoa ahadi.
Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.